Solo.
Guys, we need your prayers. We need your prayers, guys. We need your prayers. We need your prayers. We command in the name of Jesus.
Tumekukataa katika jina la Yesu.
We command in the name of Jesus.
Tunakukataa.
Lose in the name of Jesus.
Lose.
Lose in the name of Jesus.
You are a loser.
Lose.
Lose.
Shindwe.
Solo ameenda. Ameenda wapi Solo?
Ameenda. Ni anaweza kuwa ni nani huyo?
Mimi simjui.
Boss. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Ni nini mbaya? Unajaribu kukua. Umemfanyia nini? Eh?
Jaribu kuni.
Eh.
Solo, nasikia maneno.
Na unamjua? Ushaimwona? Ni nani? Na umepatikanaje na yeye huku?
Kwa kutembea.
Uko umekuja kutembea? Kwani hujasikia story ya huku watu wanauliwanga huku na unakuja kutembea huku? Sasa ungekufa. Umeumia, amekuumiza wapi? Amka, amka, amka utulie. Tulia hapa. Sasa wewe kwani mnasikiza hata mna watch news bana.
Solo mpe maji.
Watu wanauliwa nyinyi, wewe unakuja huku unakuja kutembea kwa kichaka peke yako.
Solo mpe maji.
Kunywa maji. Hiyo ni maji matakatifu. So guys, as you can see today, by the leo tumemanage kuona kucapture the tumejaribu kucapture the sura, though sijaelewa ni nini, because ukiangalia ndio ni msichana, si ni msichana? Unajua mahali ameenda? Hujui venye ameenda? Hiyo ni shetani, acha nikwambie. Ukiona mtu, wewe unaenda church kweli? No wonder. Okoka, sawa? Eh. Hapo unajua ungekuwa peke yako, ungejua hata ukiwa na faith. Faith by the way itakusaidia wewe okoka. Enda church, jua Mungu. Because tuseme angekuua sasa sahii kama tungetokea tumkemee. Sasa angekufanyia kitu mbaya. So shukuru Mungu. Tunaenda na wewe kunywa maji.
Shukran, shukran.
Yeah. So guys, sasa leo tuko na hofu huku. We don't know what next. Ama tujui next anatokea wapi. Ama anaenda atatufuata paka kwetu. Sasa ni saa ngapi? Sasa ni 5. Sasa ni 5. Sasa ni 5 guys. So unaitwa Ibrahim. Sawa Ibra. Mimi naitwa Solo. Huyu cameraman wangu nimempatia jina anaitwa Skube. Hiyo ni jina yake ya utani, hiyo ya utani anaitwa Skube. So sisi watu wabaya by the way. You are not bad people, you are just good people, but hatujui ni nini na happen because sisi pia naona ni watu wa media. Na tumekuja na kamera hapa tuna record what is happening. Though usiende kutangazia watu oh, uliona vijana wengine wakifanya nini nini, hapana. Wewe unachukulia ni kama hujaona anything, sawa? Hujaona anything. Tutakusaidia. Home ni wapi?
Buruburu.
Buruburu. Unataka kutoka Buruburu na kuja kutembea huku kote? Hii, ama kuna shida imekuwa nyumbani na watu wamekuja huku?
Niko tunakamfreshia.
Oh. So guys, at least mmeona kitu imehappen leo. So from today tunaenda kufuatilia tujue, tunataka kujua the reason why. So sijui tunaenda hivi ama ni hivi. Hivi, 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 hivi.
Twende hivi.
Hivi.
Eh. Wewe unasema aje?
Hey! Cameraman.
Eh.
Huyu ni nani tena?
Mimi simjui Solo. Wewe msichana.
Wewe ni nani? Ana ni point. Shindwe.
Nakujua.
Shindwe, unanijua kama nani?
Nakujua.
Eh, mimi unijui.
Acha kunifuatilia.
Wewe ni nani?
Acha kunifuatilia.
Okay, who are you?
Sitaki kujua mimi ni nani. Kama unayapenda maisha yako, wacha kunifuatilia.
Hey, mimi hata sijakufuatililia. Mimi sikujui. Na mbona unafanya hivi?
Yeyote anayehusika kwa hili lazima atalipia. They will pay. I'll make them pay.
Sasa sisi tumehusika aje?
Endelea kunifuatilia. Utajua unahusika vipi.
Hai.
Sasa unasikia maneno?
Unamjua wewe? Na mbona kwa nini ulikuwa unataka kunyonga huyu mtoto wenyewe hapa?
Sitaki kujihusisha na mambo ya pesa.
Ushindwe.
Kujihusisha kwa hili.
Wewe utashindwa wewe.
Umeshindwa.
Shindwe in the name of Jesus. Shindwe in the name of Jesus. Holy Ghost fire. Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Wewe ni nani huyu shetani mkubwa wewe? Wewe unatafuta nini kwa maisha ya binadamu wewe? Umetumwa?
Usilolijua. Usilolijua.
Wacha kunisongea ushindwe.
Usilolijua.
Lete lete, iko wapi hiyo maji? Iko wapi hiyo holy water?
Maji, maji, maji.
Oh, niko nayo. Mwagie, mwaga hapo.
Tunakukataa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shindwe.
In the name of Jesus. Shindwe in the name of Jesus. Mwaga.
Shindwe.
Shindwe in the name of Jesus. Shindwe. Shindwe.
Shindwe.
Shindwe.
Shindwe.
Eh,
Katika jina la Yesu.
Ameenda wapi?
Sijui Solo.
Imagine amesema ananijua.
Anakujulia aje?
Mimi sijui amenijua aje. I don't know. Sijui amenijua aje. Kuja, twende. Nani?
Huyo kijana amejificha.
Ibra. Eh,
Ibra, uko na imani.
Bro, huku utaona maneno wewe. Utakufa, utakufa vibaya. Unajua sisi tumezoea hii maneno. Like tumezoea. Tumezoea hii maneno. So guys, huyo msichana ameniambia that ananijua na niachane na mambo vitu zake, which means huyo msichana ndo anaua watu huku. According na mimi venye akili yangu inaniambia, huyo dem ndo anahusika na the killing of men or women. Yeye ndo ni kama yeye ndo anaua watu wamepatikana huko wamekufa, because juu venye mimi nimeanza kuingilia hii story, but sijaanza saa hii, nimeanza hapo nyuma, though sikuwa nimeiweka public, but kuna watu wanajua. There is some people wenye tuna communicate, they know about this, because si mara yangu ya kwanza kuja huku survey, na nashukuru sana Mungu leo at least nimeweza kujua ni nani, though sijamjua vizuri, but nimeona ni nani. So kitu imebaki nataka kujua sababu kwa nini na mbona ikuwe hivyo na mbona yeye ndo akuwe anatumika, because the girl design anakaa yenyewe sijaelewa, but for the time being ni leo tu ndo tumeweza kuencounter na yeye, na mimi ameniambia, ameniwarn nitoke kwa barabara yake, so which means there is something yenye ana plan big, there is something that ana plan kubwa na tujui ni nini. Ah, mi na sitatoka. For me, I'm not going to leave if has, ni he or her, his, her sight.
Yes.
Siendi kutoka kwa site yake. Mimi atakuwa ananiona hivi anashtuka. Mimi nitakuwa nakuja huku kila siku until mwenyewe asarende aseme ni hivi na hivi na tupatie reason. Anyway, sisi tutaenda tu cameraman. Kamera iko sawa?
Kamera iko sawa.
Kuna moto kweli? Ah, twende. Bebe. Ndio umechoka. So guys, wacha sisi tusaidie Ibra aende kwao. Let's help Ibra aende kwao. Aende kwao. Ibra aende kwao. So Ibra, wewe Usishtuke ati oh, juu umeona vitu. Kitu mimi naweza kwambia, kwa kijana mzuri, enda kanisa. Ukienda kanisa hizi vitu haziwezi kushinda, unasikia? Yeah, haziwezi kushinda. Nothing can shinda you. So guys, I need your prayers. We need your prayers manze, because of issue mingi za hapa na pale, though mambo za hapa nje ndo mingi na siko willing. Kuna vitu zingine hata si za kuweka kwa mtandao. But guys, kuna vitu mingi zina happen hapa. Zingine hata nikisema siku moja niamue niwapostie, hamtaamini macho yenyu. Hamwezi amini. Vitu ni mingi, mambo eish, mambo ni mingi, kuna hey! Twende twende, usiogope bana. Sasa nataka pia unataka kukaa nyuma. Ibra, usiende mbali. So guys, sisi tumepanda hapa kwa mlima. Ai, we are tired bana.
Mlima.
We are so tired bana. Ah. Tushukuru hata Mungu kidogo. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are nani? Ibra, ukaerada. Huyo msichana anaweza tokea na nyuma hata upate amekuvuruta. Ka hapo uko tu sawa. Si bora uko na imani. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised. Cameraman. Wa, so Ibra, hapa mimi venye unaniona hivi tumeweka hii mambo yetu live na ni live live live. So as you can see, this is my first time kukuja mission alone by the this is the first time because most of the time mezoea kuna nikiwa na kina Hawa, kina Dangulo, but for now I'm trying to find something on my own because si watu wengi na pia watu wengi wameogopa sana kufanya hii kitu. People, kuna watu waliambiwa but waliogopa, wanakuja wanafika, wanaogopa, wanakutana na huyo msichana, msichana anawatoa mbio, wengine wanauliwa, but for me nimesema I can try. Nikikufa nikiwa in the line of duty ni sawa, nikufa nikiwa kwa hii mission ni sawa, but I need to stop this manze. Hakuna venye wanaume wenzangu watakufa because of a woman, no. Hakuna venye bana, sahii haiwezi kuwa kama kitambo venye Hawa alidanganya Adamu, unaona? So we need to stop this manze. Huyo mwanamke huyo ni pepo, tutamtafuta na maombi. Next tutakuja na mafuta ya holy water because ni mtu tumeona like ni mtu ni kama ako powerful. But then ni first time ku encounter na yeye na I need to know more. For me nataka kujua mingi about huyo msichana because hakuna venye mtu anaweza fanya kitu kama haina sababu, unaona? Nasikia kelele. Hakuna venye mtu anaweza fanya kitu bila sababu, so there must be a reason. Lazima kukuwe na reason, na hiyo reason ndo tunataka kujua. Hiyo reason ndo tunataka kujua by the.
Mimi nadai kwenda home.
Unataka kwenda home? Unaogopa?
Huko hapana.
Sawa, unaweza teremkia tu hapa. Unaona huko mwisho. Kuna mto iko pale. Utavuka mto the other ng'ambo, utatembea kwa hiyo ni kama land straight straight straight. Ndio unaweza tokea ndiye gari huko. Yeah. Ama kama utatungoja mimi mali tumalize mambo yetu, tuendanishe hivyo tukuzindi. Ama uende huko kutana na huyo msichana akurudishe huku. Utalala huku, utakufa. Tena kuambia nini wazazi wako? But mimi nimekwambia we okoka, jua Mungu so that vitu zingine uta avoid. Anyway, guys, Mimi nataka kuwashukuru wote by the way wenye wanafuatilia kwa channel yangu, wale wenye wamesimama pale by the way na mimi, na God wale anaenda kubless kila mtu mwenye amenishow love, mwenye amenishow respect, mwenye yenyewe tumeheshimiana, at least kuna ile bond manze, love manze, peace, unity wenye tumeishi nao. God ani bless ya watu wangu wenye wananiangalia, watu wana subscribe kwa channel yangu pia. Naombea kila mtu by the way. Mwenyezi Mungu awaonekanie, abadilishe wengine, abadilishe maisha yenyu, awasaidie. Because najua sisi wote tunapitia, sisi wote tunapitia. It's not that easy. Sisi hata tunafanyanga hizi mission but behind amjuangi ni gani. Maybe hata nimetoka na zangu nyumbani, shida zangu za ngoja nyumbani, nimekuja kusolve shida ya mtu, unaona? So hey, inabidi. Anyway, big team, Team Solo, nashukuru Mungu kila siku. Mwenyezi Mungu anatujalia uhai sisi wote na neema yenyewe ndo tunaona mambo mengi. Though kitu bado inanisumbua leo, hata sidhani kama nitalala because huyu msichana sura yake sijaiona poa. Nimetry kuzoom hiyo sura hata nione, lakini sija manage kumuona, but wish sana nimuone, natamani sana kumuona, nijue kwa nini anafanya hivi na mbona aanze kuua wanaume na mbona anakaa kwa msitu. Cause kama ni kitu normal, si hata angekuwa hata basi, kama ni hizi vitu normal tumezoea cases normal, si tungempata angekuwa anakaa kwake basi. Mbona aishi kwa msitu? Like kuvaa yake ni different sana na hatujui ni kwa nini ni hivyo different. So the more siku zinasonga, the more nitazidi kuchimba, the more nitazidi kuchimba nijue the reason why, kiini, sababu, ndo at least to solve hii issue. Cause si furaha yetu, hata pengine ndugu yako akuja auliwe hapa, ama ndugu yako ama ni not ndugu, nini bwana yako pia alipatana na huyu msichana, na mnajua tu wanaume ni wanaume wengine kichwa inakuanga imeachilia, unaona? So if inaweza kuwa willing, inaweza kuwa inataka ku happen, itakuwa hivyo. Anyway, watch on my next episode, tufuatilie story wote tujue the reason, cause I'm sure pia unataka kujua ni nini ina happen, cause hakuna venye utaniambia mtu anaishi kwa msitu dem, in fact ana look young, anaua watu with no reason. There must be reason. Huyu boy hapa ni witness. Witness, sijui hata nini ulifanywa huku. Huyu ni witness mwenyewe amejionea, anaitwa Ibra. Siku ingine hutaikuja kwa msitu peke yako, utakufa. Na I'm sure huyu msichana ulimkatia mkakuja naye huku, si ni kweli? Ni kweli? Wewe ulidhani umeangukia? My friend, gopa wasichana. So guys, see you next time, maybe tomorrow tukiwa tena huku mission. See you tomorrow maybe tukipatana huku, though tumeweza kuweka ma some nini, some CCTVs huku ndo zenye tutakuwa tunatumia. Na kuna kitu nimeona, kuna kitu nimeona. Cameraman, twende, twende, kuja kuja.
Ibra, Ibra.